Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Utamaduni Wetu kupitia AL FATAH TV Online. Ni Jumatatu nyingine tunakutana hapa mahali ambapo huwa tunaelimishana na kukumbushana juu ya mila, silka na desturi zetu. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na siku ya leo nipo na ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni, lakini pia tupo na ndugu Hakim Daud Mwita, yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Mamlaka ya Usafiri. Mada ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo ni maadili katika vyombo vya usafiri. Tukukaribishe sana uwe nasi kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuaga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru.
Bila shaka wewe ni mwenyeji, lakini ndugu Hakim ni mara ya kwanza kufika hapa. Karibu sana.
Na nashukuru, asante sana.
Kwa kwanza tumezoea katika kipindi cha utamaduni tunakuwa tunaangazia masuala ya malezi ya kiutamaduni, tunaangazia masuala ya ndoa na mambo kama hayo, lakini naona leo umetuletea kitu kipya cha vyombo vya usafiri.
Naam, naam. Barabara. Naam. Kwa kweli, kwa kweli.
Mmeona kuna nini hasa? Kwa nini mmeona mlete mada hii katika kipindi cha utamaduni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tumesema bora hebu tuje na upande wa pili kwa wenzetu, kwa sababu tumekuwa nao karibu sana watu wa usafiri barabarani. Tumekuwa nao karibu sana, tumefanya mikutano kadhaa wa kadhaa kupitia makatibu wakuu, lakini wakurugenzi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka, kwa kweli tunamshukuru ndugu Zuberi. Sasa tumesema basi tuzungumze tuwe katika kapu moja. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja pamoja tuje tuzungumze namna gani kama muda wetu unavyosema, maadili katika vyombo vya usafiri.
Sawa sawa, asante sana ndugu Hakim.
Naam.
Maadili ni nini na yana nafasi gani katika vyombo vya usafiri?
Asante sana ndugu mtangazaji, nami nipende kuungana na mwenzangu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo na kuja kuisemea mada hii ya maadili katika vyombo vya usafiri wa umma, kwani kila sehemu imekuwa na desturi zake, tamaduni zake na system ambazo watu wanazitumia kuishi. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana, lazima vya kuheshimiwa. Kwa mfano, unapoenda nchi yoyote, kuna baadhi ya vitu vinafanana na kuna baadhi ya vitu havifanani katika desturi za kuishi au katika namna na taratibu bora watu wanavyoishi kupitia maisha yao. Kwa hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar au ndani ya Zanzibar kuna mfumo maalum ambao watu wanaoishi. Hivyo kupitia sehemu mbalimbali, ukisoma katika vyombo vya usafiri wa umma, pengine ukienda katika maeneo mengine tofauti, bandarini na sehemu tofauti, utaekewa utaratibu ambao bila shaka lazima ufuatwe ili maisha na taratibu nyingine ziweze kuendelea vizuri. Kwa tunapozungumzia maadili katika usafiri wa umma, sisi Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani tuna sheria zetu, tuna sheria yetu kuu ambayo sheria namba 7 ya mwaka 2003 imejaribu kuorodhesha vitu tofauti na mambo mbalimbali ambayo moja kwa moja yana mnasaba na masuala ya tamaduni pamoja na mila na silika za Mzanzibari. Kwa mfano pia tuna kanuni ndogo ya mwaka 2005 ambayo bila shaka hii ni kanuni ya vyombo vya biashara. Katika kanuni ya vyombo vya biashara ukiangalia kifungu namba 61, namba 62, namba 63, hapa pamejaribu kuangaliwa majukumu maalum ya dereva wa chombo cha moto, kondakta wa chombo cha moto pamoja na abiria ambaye anopanda kile chombo cha moto. Lakini ukiangalia kwa utaratibu wote, bila shaka majukumu yao yalopewa katika vyombo vya usafiri wa umma yako majukumu ya kisheria, ambapo kama dereva na kondakta na abiria ambayo yatamlinda katika usalama wake anapokuwepo katika chombo cha moto. Lakini pia kuna majukumu mengine ambayo bila shaka yameelemea katika masuala ya utamaduni. Kwa mfano, kupitia kanuni hii Unamkuta imeelezewa kondakta wajibu wake anapokuwepo katika chombo cha moto. Kwanza katika lugha, anatakiwa atumie lugha nzuri katika kuwahudumia wale abiria ambao waliowapakia katika chombo chao cha moto, tofauti na baadhi ya vijana ambapo makondakta hawa katika vyombo vya usafiri wa umma huwa wanatumia lugha ambazo hazikubaliki, lugha chafu, matusi. Yale yote ukienda katika sheria au kanuni hii, bila shaka vimepigwa marufuku na vina faini yake, ambapo kondakta atajihusisha na masuala haya. Lakini mfumo mzima wa uvaaji imeelezwa kondakta anatakiwa avae vipi. Kwanza, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani imeweka utaratibu maalum wa sare kila wilaya ambapo hizi gari za usafiri wa umma zinazotoa abiria. Kwanza kuna sare maalum, uniform safi, anatakiwa kondakta avae pamoja na dereva wake avae vizuri, sio kuvaa kama wanavyovaa vijana, kushusha suruali, muonekano wake, lazima nywele achane vizuri, nywele ziwe vizuri. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo utamaduni wa Zanzibar unaelekeza, na vyote vile vimehusishwa kupitia sheria hii. Kwa tunaona mamlaka pamoja na sheria zinavyoongoza jinsi gani katika masuala ya utamaduni ndani ya vyombo vya usafiri wa umma. Lakini vile vile pia kupitia kanuni hii katika wajibu wa abiria anapokuwa katika chombo cha moto, lugha pia au kuna kifungu kinasema jinsi gani abiria anapokuwepo katika chombo cha usafiri wa umma hatakiwi kuzungumza lugha ambazo hizi zitapelekea pengine ugomvi, au itakuwa lugha hizi zina uwiano na matusi, au lugha hizi zinazungumzia kejeli, pengine katika mambo ya dini au katika masuala tofauti, kwa sababu katika vyombo vya usafiri wa umma wanapanda watu wa design tofauti. Kuna watu na mitazamo tofauti katika vyama vya siasa, kuna watu na mitazamo ya dini tofauti na mawazo mengine. Kwa hiyo katika sheria imeelekeza kabisa kwamba abiria unapokuwepo katika chombo cha usafiri wa umma hutakiwi kuzungumza lugha ambazo bila shaka zitapelekea mkanganyiko au ugomvi na masuala mengine ya katika vyombo vya usafiri wa umma.
Sawa sawa.
Lakini sio katika usafiri wa umma tu, pia kuna vyombo vingine, sababu kuna vyombo vya usafiri wa umma ambavyo vinabeba abiria na kuna vyombo vingine vya private.
Sasa.
Kwa mfano, kuna baadhi ya tabia zinajitokeza, unakuta vijana wanapoenda katika mikutano au wanapoenda katika masuala mengine ambayo yanapelekea kuwepo kwa mjumuiko wa watu. Kabla ya kufika huko, vile vyombo vya usafiri wanavyovitumia, huwa wanatumia sana mfano kenta, wanatumia gari zile aina za mafuso katika kwenda katika mikutano kama hiyo.
Sasa.
Mle wanatia miziki, unakuta wanakaa watu wanacheza hovyo. Ile ni kwenda kinyume na kanuni pamoja na sheria zetu, kwa sababu kila chombo kimesajiliwa kwa matumizi maalum. Kila chombo ambacho kinafanya kazi kwa barabarani hakipo tu kwa bahati mbaya, kina sheria yake ambayo inasimamia utekelezaji wake, jinsi hichi chombo kitumike katika matumizi haya. Kwa hiyo kucheza mziki ndani ya vyombo vya moto, kuweka maspika makubwa sio sheria. Ziko kumbi maalum zimeandaliwa na ziko kisheria kabisa, kwa maana mtu yoyote anataka kucelebrate, kucheza, kufurahi, anaweza akaenda huko, lakini si kuvitumia vyombo vya usafiri wa umma, kwa sababu wewe unapenda mziki, lakini kuna mwingine hapendi mziki. Kuna wagonjwa wana pressure, wana sukari, watu wana mawazo tofauti. Wewe unakaa na spika lako huko barabarani unawapigia watu mziki, kwa ni kinyume na taratibu za sheria zetu. Lakini mamlaka, tunashukuru sana kwa kushirikiana na wenzetu watu wa utamaduni. Tumekuwa tunafanya misako mikubwa siku hadi siku, wakati tofauti, maeneo tofauti, na tunashukuru wananchi wazidi kutupa support, wanakuwa wanatuambia kuna baadhi ya maeneo sasa hivi kuna kitu vijana wamekuja huku, kwa na sisi mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwa kushirikiana na wenzetu tunaenda kufanya kazi yetu. Hii yote inaonesha kwamba tunataka jamii ambayo iko vizuri, ambayo inafuata kila mmoja na wajibu wake na majukumu yake, sio wewe starehe yako wewe ikamkere mtu mwingine, au sio jambo kwako wewe unaliona liko vizuri ukafikiri na mwenzio analipendezeshwa kwa wakati ule. Hapana.
Ndugu Mikidadi, tumeona ndugu Hakimu amezungumzia baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni kinyume cha sheria. Unaweza kutupa mifano ya uhalisia ambayo imekuwa ikifanyika kwa madereva, unaona kabisa hiki ni kinyume na maadili?
Mifano ya uhalisia inayotokea ni kwa kweli, hasa kipindi hichi Mambo mengi sana yanatokea kinyume na utaratibu. Kwa mfano, sasa hivi imekuwa kama ni desturi, kuwafanya watu maharusi haya kupita kuvaa vijora, kuingia kwenye keri na kwenda kwenye harusi zao, kitu ambacho tumekuwa tukizungumza muda mrefu sana. Lakini si hivyo tu, hata kwenye mabasi haya mengine, au alivyosema hakimu hapa kwamba watu wanachukua mafuso haya wanaenda kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye harusi sometime, lakini wakati mwingine vile vile hata sio harusi, kucheza mipira tu. Kwa hiyo tunajionea namna gani mambo yanavyoenda. Ni utaratibu ambao haupaswi kufanya, ni kinyume na maadili yetu, kwa sababu kwanza tunapochukua gari hizi tunapita kwenye mabarabara, kuna watu tofauti tofauti. Kuna wengine wanaenda kwa miguu mule, kuna wengine wanaenda wana baskeli, kuna wengine wanaonda. Sasa wale ambao wanafanya kazi zile kwa kweli wanafanya tuseme vioja na vituko, vioja na vituko. Na bahati nzuri sasa hivi kipindi cha karibu hapa kulikamatwa baadhi ya magari huku maeneo ya Michungwa Miwili na Bububu. Kwa bahati RPC alitolea matamko, lakini kushirikiana na mkurugenzi wa mamlaka, lakini vile vile na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, kwa sababu hata hakimu kazungumza hapa kwamba sheria namba sheria kaita namba 7 ya.
Namba 7 ya 2003.
Lakini vile vile hata tukija kwa upande wa pili, sisi upande wa utamaduni, sheria ya Baraza la Sanaa, kuna sheria hiyo namba 7 ya mwaka 2015 ambayo hairuhusiwi mtu kufanya kufanya utaratibu huu ambao unaofanya sasa hivi, kupita na magari kwenda na huku, otherwise kuwe na kibali maalum. Ukimwona mtu anapita humo anafanya PA yake tayari na kibali chake maalum, ile kapewa ruhusa maalum na kwa wakati maalum na kwa muda maalum. Lakini isiwe tu kama yani mkifurahi tu unapita na kufanya mambo ambayo yalikuwa hayana mantiki, haiwezekani, ni kinyume na utaratibu. Sasa unavyozungumza ni sahihi kwamba kuna matokeo mengi sana yanajitokeza sasa hivi, haya kwenye magari, lakini mengine vile vile hata kutembea na mabeni, kutembea kwa miguu kwenye barabara, mabeni yanapita na watu wanavaa vijora ambavyo wakati mwingine wametia maji. Sasa kinyume na maadili yetu. Beni lile lilikuwa linapigwa, lakini linapigwa katika utaratibu na wala ulikuwa huchoki, na ndio maana likaitwa mbwa kachoka. Huchoki, huchoki. Unatoka Makumbi unakuja zako Kwerekwe, unapita umo mpaka na sanduku lako. Lakini sasa hivi uko utaratibu sio, kwa sababu watu wanafanya kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba kuna mambo yanafanywa au kuna mambo yanajitokeza kinyume na maadili, la kinyume na desturi, lakini kinyume na utamaduni wa Mzanzibari. Utamaduni wa Mzanzibari unajieleza vizuri kabisa kwamba kufuata mila, silka, desturi. Na hizi mila, silka, desturi ndio zilizofikisha hapa mpaka leo tunasifikana kwamba Zanzibar ni njema, na kuna slogan ya sasa, Zanzibar ni njema na atakayeaje. Hii inaashiria kwamba mila zetu, desturi zetu, tamaduni zetu ni nzuri, na ndio maana yenyewe inajieleza, mgeni yote anakaribishwa. Na tuseme tu kwamba kupitia hii sisi idara ya utamaduni tuna utaratibu ambao kwa kweli tumeuanzisha kwa sababu tuseme kwamba utamaduni upo, lakini watu kama tumesahau. Na ndio maana haya matokeo haya mambo yanatokea kila baada ya muda yanatokea, hasa kipindi ambacho kuna sherehe nyingi, hasa kipindi ambacho kuna matukio mengi, hasa kipindi ambacho watu wanashereheka kwa wingi. Ni kusema kwamba unaweza ukashereheka, unaweza ukatumia muda wako wa kufanya mambo yako, lakini usende kinyume na utaratibu, usende kinyume na maadili kama ilivyokuwa sasa hivi. Na bahati nzuri, na ndio maana tumekuja leo sote wawili hapa, mamlaka ya usafiri na sio tu utamaduni.
Sawa sawa, tuweke nukta hapo.
Asante.
Umezungumzia sheria namba 3 ya mwaka 2007.
Namba 7.
Na bila shaka ina 2007, right? Inaeleza vipengele vingi sana. Kuna haki za abiria, lakini majukumu ya madereva na makondakta. Unadhani kuna ufanisi katika kutekeleza sheria hizi ili kuzingatia maadili yetu?
Bila shaka ufanisi upo, tunashukuru kwa sababu mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwa kushirikiana pia na jeshi la polisi kwa tuna enforcement. Kwanza tuna jukumu la kutoa elimu, tuna taratibu mbalimbali za kuelimisha jamii na tunashukuru yanaleta mtazamo mzuri katika elimu ambazo tunazozitoa, zina matunda mazuri kwa jamii na wanapata kuelimika, na kuna baadhi ya vitendo tunashukuru vinakuwa vinapigwa marufuku. Lakini pia nipende kugusia kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea kipindi cha uchaguzi, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeangalia kuna changamoto gani katika kipindi hiki. Kuna changamoto kuu sana inakuwa ni masuala ya watu wanapoenda katika mikutano. Haya mambo ambayo tunazungumzia yanakuwa yanajitokeza. Lakini sisi kama mamlaka ya usafiri na usalama barabarani tukawaomba vyama vya siasa tofauti watukushanyie vijana wao na tuwape elimu. Tunashukuru zoezi hilo limeendelea na linazidi kuendelea. Tumefanya elimu hiyo kwa Unguja, tumefanya elimu hiyo na kwa visiwani Pemba, na takriban vijana wasiopungua 2500 tayari wamepata elimu. Na elimu hii imebezi jinsi gani ya kuweza kutembea barabarani, kwanza kujihami, uweze kujihami vizuri. Sio unaendesha tu, ukienda mkutanoni umekatika mguu, umefariki dunia, bila shaka hata hao wagombea hawatofurahishwa na hicho kitu. Kutokana na mtu kakatika mguu tayari kura ishapotea. Pengine muda watu kupiga kura yuko hospitali, au mtu kapoteza maisha sambamba na masuala yenye muktadha kama huo. Lakini pia katika haya masuala mengine ya desturi na mila na silka za Mzanzibari, bila shaka Wazanzibari wana silka, wana mila zao na wana taratibu zao za kuishi. Itakuwa vizuri na itapendeza vizuri watu wakifanya mambo katika utaratibu uliokuwa unafaa zaidi, na tukawaelimisha jinsi gani mtatembea barabarani katika mnapopakiana mwe katika utaratibu huu. Bila shaka tumetoa elimu na tunaendelea kutoa elimu na tunashukuru elimu zetu tunazozitoa zinakuwa zina mchango mzuri katika jamii na watu wanarekebishika kupitia mafunzo na maelekezo yetu.
Asante. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia idara ya utamaduni imekuwa ikichukua jitihada gani katika kulinda maadili kwa vyombo vya usafiri?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali zuri sana. Kwa kweli jitihada ambayo inachukuliwa kwanza kuwaelimisha jamii kupitia TV kama hivi, vipindi tofauti tofauti vya radio na TV. Lakini vile vile kuna matamasha ya kila mwaka ambayo tunayafanya. Hii ni kusudi kusema kwamba tunawakumbusha Wazanzibari, wanafahamu, lakini wanatakiwa wakumbushe Wazanzibari namna gani utamaduni wao. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu tumebezi zaidi kwenye upande wa magharibi. Kwa hiyo idara ya utamaduni kazi yetu kuwakumbusha Wazanzibari yetu haya, pamoja na magharibi, lakini yetu haya. Lakini eneo jingine ni kuwafikia wanajamii kama alivyosema hakimu hapa, na sisi tuna programu hiyo hiyo, tunafikia wanajamii popote walipo kupitia waheshimiwa wakuu wa wilaya ama sheha, lakini hata mikutano mmoja mmoja katika jamii pia tuna programu hizo ambazo tutazifanya. Eneo jingine ni kuwakushanya hizi rika ndogo ndogo kupitia Wizara ya Elimu, hasa maeneo ya shule. Tumeanza kupita katika shule, maskuli haya ya sekondari, lakini pia hata ya primary. Kwa hiyo ukiangalia sisi, kwa sababu maafisa utamaduni wapo karibuni takriban wilaya zote. Kwa hiyo kila afisa utamaduni ana wajibu na jukumu la kuelimisha jamii namna gani tamaduni, desturi na mila. Kwa hiyo utaona namna gani mjumuiko wa idara ya utamaduni kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunavyofanya kazi. Tunafanya kazi kwenye shehia tupo, kwenye mikoa tupo, kwenye wilaya tupo, lakini hata ofisi kuu tupo. Hii ni kusudi kusema kwamba kila eneo ambalo linastahili kulifanyia kazi hiyo tunaifika kwa utaratibu.
Ndugu Hakimu, kumekuwa kukiripotiwa vifo ambavyo vinatokana na ajali, lakini pia ukiangalia katika takwimu vifo vingi vinasababishwa na ajali ulimwenguni kote. Unahisi hii inasababishwa na nini?
Kweli Kuna matukio mbalimbali ya ajali ambayo sana unaambiwa ajali za waendesha vyombo vya maringi mawili. Huo ndio ukweli. Ajali nyingi zinazotokea barabarani zinasababishwa na madereva wanaoendesha vyombo vya maringi mawili. Aidha wao ndo wanakuwa wanasababisha au wanasababishiwa ajali na kupoteza maisha au kupata majeruhi ya viungo. Lakini kuna baadhi ya vitu, mamlaka ina majukumu yake, jeshi la polisi ina jukumu lake. Jukumu letu sisi kuondoa viashiria vyote ambavyo vitasababisha ajali. Kwa mfano, sisi tuna jukumu la kutoa elimu, usipite maeneo fulani, usiendeshe kwa spidi kali. Ndio maana serikali imeweka viwango maalum vya kuendesha vyombo vya moto. Hiyo ndio jukumu la serikali na jukumu la mamlaka ya usafiri katika kusimamia usalama barabarani. Lakini dereva anapoendesha chombo cha moto, sio kila muda askari yuko barabarani. Sio kila muda pengine jeshi la polisi yuko barabarani kwa kumzuia yule mtu asiende spidi ambayo inatakiwa. Kwa sisi tunaweka viashiria na tunajaribu kufanya ukaguzi maalumu kuweza kuwakamata watu ambao wanavunja sheria, ili hivi viashiria vya kupelekea ajali viweze kuondoka. Lakini kwa upande wa pili, yule mwendesha chombo cha moto au dereva akiendesha chombo cha moto, na yeye ana nafasi katika kuzuia ile ajali. Kwa mfano, unatakiwa usiendeshe spidi 60 katika mazingira ya watu, basi usiendeshe spidi 60, kwa sababu unapoendesha spidi ile una advantage kubwa ya kwenda kumvamia chombo cha moto mwingine au mtu mwingine anayevuka njia. Lakini vile vile katika chombo cha moto ambapo wewe muda ule unaendesha, unapokuwa katika spidi kubwa, hata ajali ikitokea inakuwa ngumu kuweza kuiepusha isilete madhara.
Nafuu.
Kwa mfano, mimi naendesha chombo changu kwa spidi 20, ikitokezea hapa hata nimegonga ukuta, bila shaka kitachoathirika ni chombo. Si rahisi mimi kuathirika, na hususan nikiwa nimevaa kofia ngumu, bila shaka chombo nitaenda kutengenezesha, alafu mambo yataendelea kuwa kama kawaida. Lakini spidi imeanza kuwa 30, spidi imekuwa 50 na kuendelea, pale ajali inapotokea, bila shaka hapo tunategemea mtu kupata majeraha, chombo kuharibika, au hata kupoteza mauti au kupoteza uhai kabisa. Kwa hiyo ajali za barabarani kuna sababu mbili. Kuna sababu kuu mbili. Kuna sababu ambazo bila shaka natural haziepukiki. Kuna majanga ya natural ambayo yanaweza katokea yakasababisha ajali. Lakini kuna zile sababu ajali nyingine ambao dereva au mtembea kwa miguu anazisababisha yeye mwenyewe, ambazo hizo ni nyingi kuliko zile ambazo zinatokea bila sababu. Inapotokea ajali, mamlaka na jeshi la polisi inaenda kukaguliwa ajali. Inaangaliwa hii ajali inasababishwa na nini. Kama tutakagua ajali 100, basi ajali 99.99 zimesababishwa na uzembe mwenyewe dereva au mtembea kwa miguu. Aidha hakuvaa kofia ngumu wakati anaendesha chombo cha moto, aidha alikuwa anaendesha kwa spidi kali, kaendesha chombo cha moto alikuwa amelewa, alifanya uzembe. Kuna ajali nyingine zinatokea, tunaenda kukagua dereva, tunamhoji, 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 anakuambia chanzo cha ajali bwana, niseme ukweli wangu, mimi nilikuwa nasinzia. Kwa mtu unamuona anapokuwa careless, yani hajali uhai wake wala uhai wa watu wengine katika chombo cha moto wanaotumia vyombo, wanaotumia barabara. Kwa maana ili hizi ajali ziweze kuondoka, mamlaka tunatumiza wajibu wetu ambao wa kisheria tuliopewa kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini na sisi wananchi, sisi madereva tujaribu kubadilika kupitia hizi elimu ambazo zinatolewa, tunazopewa, kwa sababu pasi na haya hizi ajali haziweza kustop. Kila siku tuendelea kusikia ajali katika vyombo vya habari. Kwa madereva tubadilike, tufuate sheria, tuvae helmet. Helmet ni kitu muhimu sana. Kuna ajali nyingi sana zilikuwa zina uwezo tu zikamalizika tu, lakini kwa bahati mtu kagongwa kidogo tu akadondoka chini, kulikuwa kuna jiwe, kichwa kimepata jiwe, akapoteza maisha au akapata ugonjwa. Mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa haujaumbwa kustahimili kitu chochote cha hatari. Hapa nikikwambia nikuchukulie kibiriti nizime tu njiti ya kibiriti katika mwili wako, vyombo vingine vitaweza kustahimili kwa muda huo, lakini mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa kujiprotect, kujilinda na hatari yoyote. Kwa tujaribu kuzingatia hizi hatari na tuzifuate sheria za usalama barabarani ili hizi vilio vya ajali tuweze kuondoka. Asante sana.
Asante sana. Ndugu Mikidadi, una ujumbe gani kwa wanajamii katika kulinda maadili hasa kwa hawa wanaotumia vyombo vya usafiri?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ni wasihi tu wanajamii kwamba wafuate taratibu Hasa wale wanaohusika na masuala ya usafiri katika maeneo ya usafiri wa umma. Lakini si hao tu, kwa sababu sheria imezungumzwa hapa vizuri kabisa. Kumbe tunaweza tukafanya, tunaweza tukaenda tukaingia kwenye vyombo vya usafiri, tukaenda safari zetu, tukarudi kwa utaratibu ambao unafaa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuendelee kufuata taratibu, kwa mujibu wa maelekezo ambayo tunapewa kila siku. Lakini kuna eneo jingine hili la hawa ndugu zetu wa bodaboda ambao kwa kweli kimaadili wanaenda kinyume na utaratibu. Kwa kweli sisi kwa upande wa idara ya utamaduni yanatukwaza sana kuona namna gani mtu yani jamii ya pili au mwanamke yuko katika bodaboda lakini kaiko katikati. Kuna dereva na huku nyuma kuna mwanamke. Hii inatupa tabu sana kwa sababu jamii tunaenda kuelimisha vipi? Jamii tunaelekeza vipi? Na bahati nzuri vijana wanaiga. Vijana, watoto wanaiga. Na wakiiga wanaona kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tunaenda mwisho wa kawaida. Tunaona kama ni kawaida. Na kitu ambacho sheria zipo na kwa kweli utaratibu upo. Hilo moja. Lakini kwa upande wa haya mambo ya maeneo ya daladala au usafiri wa umma, kuna utaratibu ambao kwa kweli zamani ulikuwa mzuri kabisa. Hata mtu mzima yupo basi yani utampisha. Unampisha kwa sababu akae yeye. Huu ni utaratibu, ni maadili ambayo tumerisi kutoka kwa wazee wetu.
Sawa sawa.
Mtu mzima akakuzidi umri, msaidie kwanza akae yeye kwanza. Lakini hata kuingia kwenye daladala, basi hebu mtu mzima mpishe kwanza apite yeye mwanzo. Kwa hiyo niwasihi tu wanajamii kupitia kipindi hichi, basi tufate taratibu, tufate sheria kama zilivyowekwa, lakini tulinde na tusimamie maadili yetu kama tulivyorithi kutoka kwa wazee wetu.
Niwashukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Asante sana.
Na hapo tumefikia tamati ya kipindi cha utamaduni siku ya leo. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa tumefikia tamati. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni. Pia tulikuwa na ndugu Hakim Daud Mwita, yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka mamlaka ya usafiri. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia siku ya leo ni maadili katika vyombo vya usafiri. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu, na endelea kufuatilia Al Fatah TV online kwa maudhui zilizo bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.